Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna mtu huenda alikuwa anashindwa kuelewa, sasa mimi nabebaje, natembeaje na hii laana, natembeaje na hii shida ya kifamilia. Unaweza ukaelewa Biblia ilikuwa inamaanisha nini hapa? Kwa nini Biblia imeandika hiki kitu? Kuna kitu anaweza kakifanya baba yako, kuna kitu anaweza kakifanya babu, kuna kitu kinaweza kikafanyika kwenye ukoo na ukajikuta wewe ndo unakuja kubeba huo mzigo wa shida. Sijui kama kuna mtu anahitaji msaada kwenye hili jambo na anatakiwa asaidiwe hapa madhabahuni. Mungu akusaidie sana. Kuna vitu vingi sana vimefanyika kwenye ulimwengu wa roho na wamefanya wazazi, wamefanya walezi wako, familia imefanya, aidha ulikuwepo au haukuwepo, aidha ulishirikishwa au haukushirikishwa, lakini kuna mambo yalifanyika na mzigo unajikuta unabeba wewe. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi.
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu ametujalia na tumepata neema nyingine nzuri sana. Ni neema ya kipekee kabisa kabisa mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kwa njia hii ambayo kwa sasa Mungu ameruhusu tukutane na tuendelee kufundishana kwa njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Ni kibali cha kipekee kabisa kwa sababu Mungu ametupa upendeleo kwa wiki hii. Naweza nikasema kwa wiki hii tuna maombi maalum kabisa ya kifamilia, maombi maalum kabisa ya kukomboa familia zetu, changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye familia, changamoto za maovu, dhambi mbalimbali, changamoto za shida, kutokufanikiwa, mateso, mambo ya mahusiano kutokukaa sawa, vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kutafuna familia. Sasa kwa wiki hii tunaingia kwenye maombi rasmi kabisa, na tumekuwa na mafundisho ya hapa na pale. Tumeanza hivyo, na siku ya Ijumaa kama nilivyokuambia, Ijumaa tutaingia kwenye maombi ya mfungo. Kuhusiana na tutafunga kwa muda gani, nadhani nitakuelekeza baadaye. Acha tuendelee kumsihi Roho Mtakatifu kwa sasa, lakini kwa sasa tunaweza tukaendelea na utaratibu wetu wa mafundisho ya neno la Mungu, hasa hasa zaidi kuhusiana na laana za kifamilia ambazo zimeendelea kutafuna ndoto za watoto, laana za kifamilia ambazo zimeendelea kuharibu mahusiano kati ya mzazi na mzazi, kati ya mzazi na mtoto, ndugu na ndugu, laana za kifamilia ambazo zimeendelea kuharibu uchumi wa kifamilia, laana za kifamilia ambazo zimeendelea kuharibu mambo mbalimbali kwenye familia zetu. Tunadili nayo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nilianza na wewe jana, kuna vitu vingi sana nilikuelewesha, lakini Mungu akusaidie. Hata unaopita kwenye YouTube channel yetu inakuwa rahisi sana kuendelea kujifunza huko kwa upana zaidi. Kuna neno ambalo nataka tujifunze leo kutoka kwenye kitabu cha Maombolezo. Ninachojitahidi kukifanya hapa ni kukuonyesha upana wa tatizo tulilonalo ama lililopo. Wakati mwingine unaweza ukawa hautumii nguvu sana kwenye kuomba, unachukulia kawaida ninachokiongea madhabahuni, wakati mwingine unaona ni kitu cha kawaida, umezoea. Lakini nataka nikuonyeshe the real problem, tatizo halisi na chanzo chake. Nataka nikuonyeshe hivyo ili tunapoingia kwenye maombi ama tunapoingia kwenye mifungo ama tunapoingia kwenye utaratibu wowote ambao Mungu atatuongoza madhabahuni, basi tuwe tumedhamiria kabisa, yani mioyo yetu iwe imedhamiria kabisa kutamani mabadiliko ambayo tunayataka kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hii ni neema tu, mtu wa Mungu. Yaani wewe kukutana na hii madhabahu, sawa, ni jambo muhimu la kwanza, lakini pia wewe kushiriki maombi ya ukombozi kwenye familia, hii ni neema na usiichukulie kawaida. Usiichukulie kawaida kabisa, kwa sababu msingi wa kufanikiwa kwako ama kufeli kwako unatokea kwenye familia. Sijui kama kuna mtu anaelewa hiki. Wewe kufanikiwa kwako ama kushindwa kwenye maisha yako, usije ukadhani kwamba umeshatoka, umeacha familia kijijini huko, umeacha mbali huko, wewe unapambana sehemu nyingine. Hapana, hapana. Hiyo chain waga haikatiki kirahisi. Kama kuna chain ya maovu huwa haikatiki kirahisi. Kama kuna chain ya laana ya mikosi huwa haikatiki kirahisi. Yaani waga lazima inafuatilia kizazi mpaka kizazi, inafuatilia mtoto mpaka mtoto, inafuatilia ndugu mpaka ndugu. Hichi kitu kinaenda kabisa, kinaenda kiblood, kinaenda kidamu, yani damu ile ya kifamilia ile inakuwa inafuatilia, inafuatilia. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba eti wewe umejikomboa kwa sababu umeenda kuishi mbali, ama umejikomboa kwa sababu siku hizi hauko connected na familia, ama umejikomboa kwa sababu tu hauwasiliani nao. Hapana, unafeli, unafeli. Hiki ni kitu very serious kabisa and very sensitive. Ni lazima tuzingatie. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Ni neema ya kipekee sana kupata hiki kibali cha kuingia kwenye maombi ya kukomboa familia zetu. Ni neema ya kipekee kabisa, mtu wa Mungu. Hii neema usiichukulie kawaida. Tunavyozungumza kujifunza, zingatia kujifunza. Zingatia kabisa. Tunavyozungumza Kuomba, zingatia kuomba. Ratiba za kuja kuomba mpaka usiku zitafuata. Ni muhimu kabisa haya mambo, vinginevyo hautatoboa kwenye maisha, hautafanikiwa kwenye maisha. Utabaki una struggle kwenye same cycle, kwenye mazingira yale yale, na hautoki kabisa. Kila ukijaribu kupiga hatua utashangaa kuna watu wanakupiga vita. Ukijaribu kupiga hatua utashangaa kuna vitu vinakurudisha nyuma, vinakukwamisha kabisa, unashindwa kuendelea. Hofu inakupata, unakata tamaa, na watu wanategwa sehemu mbili kubwa. Okay, tutaenda sawa. Muda wetu huwa ni mchache sana hapa mtandaoni. Mungu atusaidie. Wakati mwingine tunaweza tukapata eneo maalum kabisa la kukutana. Lakini vitu viwili vimekuwa vikitumiwa na adui kwa ajili ya kukwamisha ndoto na mafanikio ya wengi sana. Kitu cha kwanza ni swala zima la uchumi, na unakamatika kwenye area ya madeni, eneo la madeni. Unajikuta ukikamatwa kwenye madeni, unapata shauku kabisa labda ya kukopa, una lengo zuri, lakini unakuja kupata uzito sana kwenye kulipa. Hapo ndipo uchumi wako unapoanza kuporomoka taratibu taratibu, na shetani anakukamatia hapo. That's number one, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwenye mahusiano, kitu ambacho watu wanachukulia kawaida sana. Kudate na huyu, kuingia na huyu, kuwa na huyu, kushiriki na huyu, kufanya, watu wanachukulia kawaida sana. Lakini kuna maagano ndani yake. Hujui unabeba maagano ya aina gani kwa huyo mtu ambaye unachukulia tu poa kuingia naye kwenye mahusiano. Unachukulia tu poa. Kuna vitu vinafanyika vya kimaagano hapo, tena kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho kabisa, lakini unashindwa kuelewa, unachukulia vitu kawaida kabisa. Ni tatizo. Tutapata nafasi wakati mwingine nitazungumzia hivi vitu viwili, namna gani ambavyo vimekuwa vikitafuna maisha ya watu na wanajikuta wanashindwa kuendelea mbele, wanajikuta wanashindwa kusonga mbele. Na ukishakamatika kwenye hivi vitu, hata maisha yako ya kiroho lazima yatashuka, lazima yatadidimia. Hakuna namna unaweza ukaperform vizuri kwenye mambo yako ya kiroho, hakuna namna kama utakuwa umekamatika kwenye madeni, kama utakuwa umekamatika kwenye mahusiano, mahusiano yameharibika, vurugu chungu mzima, hauwezi ukawa vizuri kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo tutapata neema, naomba Roho Mtakatifu atusaidie. Wakati mwingine tutakuja kujifunza hivi vitu viwili, lakini kwa sasa naomba turudi kwenye somo letu la msingi, ukombozi wa kifamilia kwenye masuala ya laana ya kiukoo ama ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia nitakusomea kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: baba zetu walitenda dhambi, hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Utakuwa umeelewa. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna mtu huenda alikuwa anashindwa kuelewa, sasa mimi nabebaje, natembeaje na hii laana, natembeaje na hii shida ya kifamilia. Unaweza ukaelewa Biblia ilikuwa inamaanisha nini hapa. Kwa nini Biblia imeandika hiki kitu? Kuna kitu anaweza kakifanya baba yako, kuna kitu anaweza kakifanya babu, kuna kitu kinaweza kikafanyika kwenye ukoo na ukajikuta wewe ndo unakuja kubeba huo mzigo wa shida. Sijui kama kuna mtu anahitaji msaada kwenye hili jambo na anatakiwa asaidiwe hapa madhabahuni. Mungu akusaidie sana. Kuna vitu vingi sana vimefanyika kwenye ulimwengu wa roho na wamefanya wazazi, wamefanya walezi wako, familia imefanya, aidha ulikuwepo au haukuwepo, aidha ulishirikishwa au haukushirikishwa, lakini kuna mambo yalifanyika na mzigo unajikuta unabeba wewe. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Sasa hivi watu wengi wanapitia shida sana kwenye mahusiano. Jaribu kucheki vitu gani vilikuwa vinafanyika kwenye familia kipindi cha nyuma, kama ni maagano na nguvu za giza. Watu sasa hivi wana struggle sana kwenye masuala ya kiuchumi. Watu hawafanikiwi. Watu wana struggle sana kwenye kusoma. Angalia level za elimu zenu kwenye familia zikoje. Angalia level za mafanikio yenu, ni kama yale yale. Ni kama mpo kwenye chumba kimoja ambacho mnashindwa kutoka. Yani hakuna ambaye anaweza akapata nguvu ya kutoka. Wote mmejikuta mmekamatika kwenye sehemu fulani. Moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo nilikuwa natamani sana mwenye sikio na asikie, na utakapochukua maamuzi ya kulisikia hili na kuliamini kwenye moyo wako na tukaingia kwenye maombi kabisa na ukazifuata kanuni zote za kusaidiwa na Mungu, utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Damu ya Yesu bado inanena mema. Inanena mema damu ya Yesu. Inanena mema kwenye maisha yetu, inanena mema kwenye maisha yako, inanena mema kwenye familia yako. Bado ina uwezo wa kuleta mabadiliko ya aina yoyote ambayo yalikusudiwa na adui kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sijui kwa nini wewe umepata nafasi ya kusikiliza hizi audio. Sijui kwa nini umepata nafasi ya kushiriki haya mafundisho. Sijui kwa nini umepata nafasi ya kuplay na kujifunza hiki kitu kwa wakati huu. Mimi siwezi kuelewa, lakini huenda Mungu ana makusudi na wewe kwa ajili ya kukutumia wewe ufanyike msaada kwenye familia yako. Hujanielewa bado. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa mtu mmoja alikuja kuondoa kiambaza cha uovu wa sisi kuonana na Mungu, wa sisi kuwasiliana na Mungu. Kuna mtu mmoja alikuja kuuvunja huo ukuta ambaye ni Yesu Kristo. Dhambi iliingizwa na mtu mmoja ambaye ni Adamu, na Yesu Kristo alikuja kutumika kama mtu wa kuvunja ukuta ambao ulitutenganisha sisi na Mungu, kwa sababu Biblia inasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na hata hataki kuwaona, hataki kuwasikia, kwa sababu kinachotutenganisha sisi na Mungu ni maovu peke yake, ni dhambi tunazozitenda, ni hali ya uovu tulionayo. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu amekukusudia wewe kabisa ili uweze kusimama imara kwa ajili ya ukombozi kwenye familia yako.
Mungu anakuhitaji wewe. Mungu anakutaka wewe. Maombolezo 5:7, zingatia hili jambo. Dhambi nyingi sana, maovu mengi sana, matambiko mengi sana, damu nyingi sana zimemwagwa, sadaka nyingi sana zimetolewa makaburini, kwa waganga wa kienyeji, kwenye nguvu za giza. Na walishiriki hivyo wazazi wetu, mababu na mabibi wa zamani walishiriki hivyo. Hiyo dhambi inaanza kutafuna hatua kwa hatua, inatembea hatua kwa hatua. Maombolezo yanatuambia hivyo, hatua kwa hatua, kwa ajili ya kufuatilia kizazi mpaka kizazi, cha tatu mpaka cha nne, inafuatilia. Hiyo kitu tuko nayo. Kuna vitu vingi sana nitakufundisha. Tunaenda hatua kwa hatua. Nitakufundisha vitu vingi sana. Na Mungu ametupa kibali katika kuumaliza huu mwezi wa 10, tukomboe familia zetu kupitia damu ya Yesu. Nitakufundisha vitu vingi sana hapa madhabahuni na utaelewa kabisa. Utaelewa kabisa kwa nini unatakiwa usimame imara kwa ajili ya ukombozi wa familia yako. Kwa nini nakwambia umekusudiwa wewe? Ni wewe umekusudiwa. Ule mnyororo ambao ulianza kipindi cha nyuma sana, kutoka mababu na mabibi mpaka ukaja kwa wazazi, kwa baba na mama. Kuna vifo vya ajabu ajabu. Kuna watu ukikaa nao ukizungumza, wanaelewa kabisa kwamba ikifika miezi fulani lazima msiba utokee kwenye familia. Ni lazima. Tunakutana na hizi changamoto, hivi visa ninakutana navyo sana madhabahuni. Wako wazi kabisa. Wanasema ikifika miezi fulani ama tarehe fulani lazima kuna kifo kitatokea kwenye familia. Lazima kuna tatizo fulani litatokea kwenye familia. Jaribu kucheck connection. Hii sio hali ya kawaida. Haya ni mambo ya ulimwengu wa giza kabisa, na yanaendelea kufanya kazi. Sasa anatakiwa apatikane mtu wa kusimama na kuvunja hiyo chain, to break that chain. Chain ya shida, huo mnyororo uweze kuvunjwa kabisa. Mnyororo ambao umeendelea kupitisha laana, mnyororo ambao umeendelea kupitisha shida, mnyororo ambao umeendelea kupitisha changamoto, na mnajikuta mnashindwa kabisa kujua tatizo ni nini. Hii ni siri ya ufalme. Mwenye sikio na asikie. Ninakufahamisha hivi kabisa uweze kuelewa kiundani. Na hii ni neema, kama nilivyokuambia awali. Hii ni neema. Wewe kujua hizi changamoto tatizo lake ni nini, ni neema kabisa ambayo unatakiwa usimame na kuleta mabadiliko, kwa sababu wa kuleta mabadiliko ni wewe. Wewe ndio mwenye uwezo wa kuleta tabasamu jipya kwenye familia yako. Wewe ndio mwenye uwezo wa kuleta uchumi mzuri tena kwenye familia yako. Nisikilize vizuri, wewe ndio mwenye uwezo wa kuingiza wokovu kwenye familia yako. Ni wewe tu, umekusudiwa wewe. Mungu atakutia nguvu. Usijiulize kuhusiana na umri wako, usijiulize kuhusiana na kipato chako, hali yako ya kiuchumi, kwamba watakuelewaje, watakusikilizaje, mbona wewe ni mdogo, mbona wewe ni wa kawaida kabisa. Usijiulize kuhusu hayo. Kitu pekee ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba utakapokubali na kusema mimi hapa, utakapokubali na kusema uko tayari, kuna nguvu mpya ambayo itaingia ndani yako. Mungu atakuandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kudili na hili jambo. Kuna nguvu mpya utaipata, kuna uwezo mpya utaupata, kuna kibali kipya utakipata, na utajua kabisa kwamba nimepewa nguvu, utajua kabisa kwamba nina kibali. Mungu atakujaza uwezo kwenye sauti utakayoizungumza, atakupa maarifa na atakupa kanuni na mbinu za kuisaidia familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hatuna muda mrefu sana wa kuzungumza kwa wakati huu, lakini please naomba tukutane tena. Tukutane tena kwenye sehemu inayofuata. Huu ni mwendelezo, naweza nikasema ni semina kabisa ya ukombozi wa familia zetu. Ukombozi, maombi ya kuondoa laana na mikosi ya kiukoo na ya kifamilia. Hii ni semina kamili kabisa na tunaenda nayo mpaka tunapomaliza mwezi huu wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Neno hili nalipate kibali kwenye moyo wako. Adui asikudanganye kabisa ukalichukulia kawaida. Hii ni neema, ni neema ya kimungu kabisa ambayo inatakiwa ifanye kazi ndani yako. Mungu akutunze kwa ajili ya ufalme wake. Umebarikiwa na Bwana Yesu.